Kupokea maoni basi katika mchezo uliochezwa na Twaha Kiduku na South Africa. Mambo vipi brother?
Bwana poa.
Okay, hebu twende kwenye maoni yako moja kwa moja. Lile pambano liangalia, unafikiri Twaha alifeli wapi?
Ya mimi kwanza nachoweza kusema na watu wote waelewe hivyo kwamba Twaha Kiduku sio bondia. Twaha Kiduku ni mbeba mizigo. Kwa nini mbeba mizigo? Twaha Kiduku ni mbeba mizigo. Kwa nini mbeba mizigo? Ashadhihirisha si tu kwa maneno yangu mimi, ye mwenyewe kwa matendo yake, kwa maana mazoezi anayofanya. Hauwezi kuwa bondia unaweka matofali 50 mgongoni unapiga push up ukasema ni bondia. Ngumi haziwezi kutoka. Na ndio maana Twaha Kiduku hawezi kupigana panchi. Yaani panchi haitoki. Twaha Kiduku anapigana kama roboti. Akija na anakuja mzima, akirudi anarudi mzima. Kwa hiyo Twaha Kiduku huwezi kusema kwamba nini alifeli wapi akapigwa na yule. Amekutana na bondia na yeye wakati huo sio bondia. Twaha Kiduku mazoezi yake kibadilisha kubeba matofali, anabeba matairi ya trekta, ile tairi ya trekta la katikati lile kubwa lile. Analibeba lile anapandisha milima ya Uluguru. Huwezi, hakuna bondia. Na ndio maana siku hizi nataka nikwambie, angalia mabondia wote ambao wanaopiga ngumi, angalia bodi zao. Ziko nomo. Sasa leo Twaha Kiduku limevimba, yule ni bodi. Twaha Kiduku sio boxing, yule ni bodi wa kulinda mageti kwenye miziki, kwa kina Diamond, yule akombe ajira kwa kina Mondi. Na sasa ile ni salamu, yule alopigana naye, mbona alikuwa anamtaka Mwakinyo? Naona ile ni salamu. Yule tunataka kutana na Mwakinyo ili amuonyeshe kwamba Mwakinyo ni boxing, Mwakinyo sio mbeba matofali. Yule ni mbeba matofali wa Morogoro. Yule na Mandonga the same. Yaani hawana tofauti. Wote huyu mwingine comedy, huyu mwingine mbeba matofali.
Lakini Twaha Kiduku lile sio pambano lake la kwanza, ameshinda mapambano mengi sana. Kwa hiyo matofali yake na matairi huwa yanamsaidia, au sio hivyo?
Hapana. Nataka wewe uniambie ni pambano gani Twaha Kiduku alipambana, wewe kama wewe mtazamaji ukakubali kwamba ile pambano Twaha Kiduku ameshinda kakufurahisha, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi. Mtu kapigwa kakaa chini. Yeye mwenyewe alishai kupigwa na Dullah Mbabe akaflati. Karibia dakika moja yuko chini. Akashindwa kuhesabiwa, sijajua refa nini kilivyo. Kama alivyosema huyu msemaji aliotoka hapa kwamba bwana hawa watu wana watu wao, wana mapromota wao, wana marefa wao. Alipigwa na Dullah Mbabe kanyooka chini, hajahesabiwa, hatujajua tatizo ni nini. Kwa hiyo Twaha Kiduku tokea nimemfahamu mimi, sijawahi kumuona anashinda kwa kumpiga mtu akaenda chini. Sijawahi kumuona anashinda kwa kumpiga mtu kapasuka. Twaha Kiduku anashinda kwa pointi na pointi za kupewa. Ana pambano ambayo alipigana Mtwara. Ile pambano akushinda, alipewa. Kuna pambano la juzi juzi kabla ya hili alipigana wapi? Ilikuwa ni wapi? Dodoma au Morogoro kama kitu kama hicho. Alipigana lile, alipigwa akapewa. Ile ya juzi wameona aibu, Twaha Kiduku kapigwa ngumi kadanda kama kitenesi chini na uzito wake wote ule. Kadanda kama kitenesi. Kwa hiyo wale majaji wakaona aibu kwamba hii hata mtoto wa chekechea tukimwambia bwana Twaha Kiduku kashinda atatukataa. Au ile ndio maana hawajampa. Ile ni aibu ya majaji. Na wajue kuanzia majaji hao wanaombeba na hao wanaomuona kama yule ni bondia. Yule jamaa amekuja kutudhihirishia na kuwadhihirishia, maana sisi tunajua tokea mwanzo kwamba sio bondia. Amekuja kuwadhihirishia kwamba huyu sio bondia, huyu ni mbeba matofali, huyu ni bodi mlinda mageti, ndo kazi yake inatokea afanye. Asiwe kitia yeye mbeba matofali anakuja kupigana, atadhalilika. Ataendelea kudhalilika. Na sio ile tu, kama aking'ang'ana kukutana na mabondia atadhalilika. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba Twaha Kiduku sio bondia, Twaha Kiduku ni bodi. Bodi kazi yake kunyanyua vyuma, bodi kazi yake kubeba vitu vizito, kutengeneza bodi kwa ajili ya kuzuia watu wasimshike bosi, kwa ajili ya kuzuia watu wasimgasi bosi, wasimuibie bosi cheni. Ndo kazi ya Twaha Kiduku, sio kupiga ngumi.
Wanaosema Twaha Kiduku abadilishe kocha wako sahihi?
Huwezi kumfundisha mbwa mzee kubweka. Yule ashamaliza mwendo baba. Abadilishe kocha ana umri gani Twaha Kiduku? Tuulizane mimi na wewe. Kwa hiyo unataka umfundishe nini yule sasa hivi? Yule kazi yake ni hiyo, akakae getini.
Kwa hiyo Twaha Kiduku aache ngumi sasa.
Tumtafutie ajira kwa Diamond au kwa Harmonize au kwa Alikiba. Awe bouncer, ndio kazi iliyobaki sasa hivi.
Okay, kumekuwa sasa na marumbano kati ya Mwakinyo na Twaha Kiduku. Kwa hiyo unavyoona sasa mpaka sasa Twaha Kiduku atandike taulo, Mwakinyo aendelee na boxing, au tuwape pambano sasa ili tudhihirishe nani Tanzania 1 kwenye boxer.
Unapozungumzia Mwakinyo unamzungumzia professional boxing. Unapomzungumzia Mwakinyo unaizungumzia sura ya ngumi Tanzania kwa sasa. Unapomzungumzia Mwakinyo unazungumzia mfano wa ngumi kwa Tanzania kwa sasa.
Ni mpambanaji ambaye anaweza kukupa show ulingoni, ni mpambanaji ambaye anajitambua, na ndio maana nakwambia mimi sipigani kwa sababu ya kukufurahisha wewe, mimi sipigani kwa sababu upate kiki ili upae kupitia mimi. Mfaume, Twaha Kiduku na wengine wengi wote wao wanatafuta jina kupitia kwa Mwakinyo. Yaani leo ili mbondia yoyote hapa Tanzania underground ili ajione ni bondia lazima amtaje Mwakinyo. Mwakinyo mimi nitampiga, Mwakinyo mimi namtaka kwa sababu yule ndo kioo cha ngumi, kwa sababu yule ndo boxing really original. Hao wengine wote ndo kama nilivyokuambia, kazi zao ndo hizo.
Lakini Mwakinyo naye amepigwa.
Yes, kawaida.
Japokuwa sio Tanzania, lakini nje ya Tanzania amepigwa.
Sasa nataka nikwambie hawa unaoziita mabondia au huyu Twaha Kiduku, nitajie pambano gani aloenda nje akapiga lolote lile. Ashapambana, kumbukumbu nayo, amepigana mapambano 6. Kama kuna nyingine utaniongezea. Amepambana mapambano 6 nje, yote kapigwa. Kwa mara ya mwisho kapigwa Misri, katolewa kwenye ringi akiwa ana mashine ya kupumulia. Na kaenda kushtukia hospitali.
Hali ilikuwa mbaya.
Kwa hiyo mule bondia hamna kaka, nakwambia. Mule bondia hamna. Mule kuna bouncer, mkagetini, bodi.
Mimi naamini na kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri wa ngumi, hebu utakuwa unafahamu baadhi ya mabondia kadhaa. Tupe top 10 yako sasa, kwamba wa kwanza tayari tushamjua ni Mwakinyo. Tupe top 10 yako sasa kwamba akitoka Mwakinyo wakina nani wanafuata 9 ambao wewe unaamini ni bora kabisa katika nchi yetu.
Ya, hata kama sitafikisha idadi ya 10, lakini wapo mabondia ambao nawafahamu ambao wao unaona hao ni bondia. Yuko Ibra Klaski, yuko Juma Choki, yuko huyu dogo huyu alopigana na Bungani yule nani yule alopigana na Bungani huyu alipigwa 1-0 ile. Nani? Joki Tony Rashid, yes. Tony Rashid. Wako vijana wako ambao wanapiga ngumi, ukiwa unaangalia unajua hizi ni ngumi.
Twa unamweka namba ngapi?
Twa yupo kwenye ngumi. Twa namdelete kwenye ngumi. Na mwenyewe anajua hivyo, sio mimi. Yaani mimi unanilazimisha nimuite yule bondia wakati mwenyewe anajijua sio bondia. Na ndio maana anaenda kubeba matofali. Hakuna bondia anaingia. Yaani wenzao wanaingia gym, yeye anaingia kwenye kubeba matofali. Mwenyewe anajijua kwamba mimi sio bondia. Sio mimi nimlazimishe animwite bondia. Yaani mimi nikimuita bondia kwa Kiduku mimi ndo nalazimisha. Yeye mwenyewe ashajiandikia kwamba yeye sio bondia, ndio maana anabeba matofali, anabembelisha matairi yale makubwa ya trekta. Hizo sio kazi za mabondia. Bondia anaingia gym, anacheza na vifaa vya mashine. Na ndio maana Mwakinyo leo unaona anapotaka kufanya fighting zake anaenda kufanya mazoezi Marekani. Ile nauli ya kutoka hapa mpaka Marekani, ile kambi anaiweka Marekani, wale makochi wanamkochi kule Marekani, ni mapambano 10 ya Twaha Kiduku, mshahara wake, malipo yake.
Kwa maana Twaha Kiduku anapambana kwa bei rahisi.
Kwani mwenyewe alikiri, aliojua na kituo kimoja cha redio akakiri kwamba mimi niende nje nifanyeje? Hapa hapa inanitosha. Hapa hapa inanitosha. Wewe bondia unaenda kupigana kwa clown. Clown bei gani? Ikiwa kama Mwakinyo milioni 20 anakataa, clown bei gani?
Mwakinyo hawezi kupigana kwa clown.
Pambano na milioni 20 Mwakinyo anakataa. Yeye kaenda kupigana na kwa ajili ya clown. Na tunasikia ile clown ilikuwa zuka, kumbe ni boda boda. Clown limeonekana pale, bado venda mbele kanyang'anywa kapewa boda boda. Yuko Morogoro kwa boda boda sasa hivi. Kwa hiyo Twaha Kiduku sio bondia. Twaha Kiduku umma umedhihirisha ukweli, haudanganyi, namba zidanganyi. Namba zidanganyi. Wakati ukifika ukweli uongo unajitenga, ukweli unatembea. Twaha Kiduku sio bondia. Wewe lile pambano uliangalia. Hebu niambie ni wapi Twaha Kiduku amerusha ngumi hata tatu tu zilizopiga zenye pointi? Sababu ngumi sio kurusha rusha, zenye pointi tatu. Niambie raundi ya ngapi? Twaha Kiduku kapiga ngumi tatu za pointi, raundi ya ngapi? Sasa wewe bondia unapigwa kweli, lakini unaonekana unavyocheza. Bondia unapigwa kweli, lakini unaonekana unavyorusha ngumi. Bondia zao unapigwa wewe, unakumbatia wewe, unaanguka wewe, unapasuka wewe, unavimba wewe, wewe bondia. Kukumbatia wewe, kupigwa wewe, kudondoshwa wewe, kupasuka wewe, wewe bondia. Bondia hamna mule. Unamaliza.
Asante sana. Kuna kabla ya mechi ya Dullah Mbabe na Mkongomani iliyohairishwa, tuliona kuna baadhi ya maneno ametoa Dullah Mbabe kwa refari na mchezaji wa zamani wa ngumi Pendo Njau kwamba hapendi wala hahitaji kuona Pendo Njau akiwa hata anaandika, sio tu kukaa ndani ya ringi, hata kuandika hataki kumuona yes kama jaji.
Kama jaji.
Ile kauli we kama mwana boxing, kama mpenda ngumi, ulipokeaje na kwa nini aliongelea vile kwa mfano?
Ndio tunachosema kwamba wanakuwa na watu wao wanatengeneza matokeo, na ndio maana nafika wakati hata wao wakiwemo na hao kina Dullah Mbabe wanaobebwa wenyewe, wanafika wakati wakibanwa, wanatoka hadharani wanaongea vivyo vitu. Kwa hiyo anadhihirisha kabisa kwamba kuna mchezo unaofanyika ambao unawafanya wao wakija hapa wanabebwa. Inaonekana kila bondia anakuja hapa anapigwa, anapigwa, anapigwa. Leo hii kuna bondia alipigana na huyu Tony Rashid huyu huyu kaenda kupewa mkanda uwanja wa ndege, wakati kwenye ringi alishatangaza kwamba Tony Rashid ndo the winner. Lakini wenye boxing wao wakaangalia, ambao chama cha ngumi wakawaambia bwana, alioshinda sisi ni huyo, huo mkanda mpeni huyo. Kwa hiyo ni kudhalilika. Hapa majaji wetu, marefari wetu ni watu wa fiksi. Na ndio maana wanatengeneza mabondia feki wakiwemo kina Twaha Kiduku, maroboti, wabeba mizigo, wanaingia kwenye ringi wanaonekana wanashinda, mule bondia hamna. Wewe kama wewe Twaha Kiduku, kama kweli bondia, naongea na wewe kama unanisikia, kama wewe Twaha Kiduku, kama wewe kweli bondia, luka nenda Marekani, luka nenda Uingereza, ukandondoshe mtu kama alivyodondosha Mwakinyo. Mpige mtu KO chari, asidondoke, asiamke tena. Tutakuita bondia. Ana uwezo huo? Ana, nauli anayo. Anapambana mapambano ya kulipwa clown, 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 clown. Unabondia kweli? Unapiga, alafu unasema mimi namtaka Mwakinyo. Milioni 20 Mwakinyo apigane. Wewe unapigana kwa clown. Unataka kushindana naye katika nini? Mimi nimemaliza bwana.
Shukrani brother.
Nashukuru.
Hiyo hapo. Asante sana.
Oe.
Hii ni VIP Media. Mimi ni Mwalimu Masingisa. Thank you.